Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Mheshimiwa Rahma Kassim Ali ameitaka kamati ya wadau wa sekta ya anga ya kitaifa kujadili mambo muhimu yatakayoleta maendeleo endelevu katika kukuza uchumi wa taifa kupitia sekta hiyo. Tujiunge na Hamis Wali.
Muhimu kila wakati kuzingatia huduma bora na ya viwango vya kimataifa ili kukuza utalii na biashara Zanzibar.
Akifungua mkutano wa kamati ya kitaifa ya anga, Mheshimiwa Rahma amesema sekta ya anga ni muhimu kwa taifa, kwani watu mbalimbali na wageni wanaitumia kwa ajili ya safari za ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Rahma amesema mkutano huo utasaidia kuondoa kasoro zilizopo katika viwanja vya ndege na kueleza njia za kuziboresha na kuwataka kusimamia huduma bora kwa watalii wanaoingia nchini kwa maendeleo ya nchi.
Kwa sababu masuala ya anga ni masuala muhimu sana. Kwa hivyo mategemeo yangu kamati hii itakwenda vizuri katika vikao vyake na yale ambayo tunayatarajia yote yatafanikiwa vizuri. Hili ni jukwaa muhimu sana katika kujadili mustakabali wa nchi yetu kuhusu usafiri wa anga ambao ni kichocheo cha uchumi katika sekta mbalimbali nchini zikiwemo za kilimo, utalii, uvuvi, biashara na madini.
Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA Bwana Hamza Saidi Johari amesema nchi nyingi duniani zimeweka mazingira mazuri na rafiki katika viwanja vya ndege ili kuleta ufanisi katika huduma wanazozitoa.
Kwamba usafiri wa anga katika masuala ya abiria pamoja na mizigo yanapopita katika viwanja vya ndege yapite kwa urahisi, yapite kwa usalama, yapite kwa ufanisi, lakini na kwa haraka.
Naye Bwana Khalid Musa Abdallah kutoka ZATI ameeleza kuwa wataendelea kutoa ujuzi zaidi kwa wafanyakazi ili kuendana na wakati na kuimarisha utendaji wa wakazi.
Kitengo maalum cha training ili kuweza kufanya training zetu kwa wakati na kwa kila baada ya muda mfupi tuweze kuweza kufanya hizo training kwa wafanyakazi wetu.
Mapema kamati hiyo ilipata nafasi ya kutembelea uwanja wa ndege wa Abedi Amani Karume na Terminal 3. Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.